Somo la Injili linapatikana kwenye Injili ya Yesu Kristo ule mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi 17. Lakini tutarudia kuisoma Zaburi tuliyoisoma, ndiyo itakuwa sehemu ya neno la mahubiri leo. Hiyo Injili tutaikuta ndani kwa ndani huko. Zaburi ya 121 mstari wa kwanza hadi wa 8 tuliosoma wakati wa kupokezana. Zaburi 121 mistari 8 iliyopo mahali hapo imeandikwa: Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua haitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Nilipomaliza kusoma Zaburi hii nilipokuwa nyumbani, nikabarikiwa na kusoma Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Na mahali hapo pameandikwa: nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Nilipofika mahali hapa nikaona kwenye ukuta jengo la kanisa mmeandika Zaburi ya 46 mstari wa kwanza. Nami baba mchungaji na kanisa nikaona basi mimi niende mbele kidogo, nikafika mstari wa 3. Kwenye ukuta mumeandika, nami nikabarikiwa. Ile nyingine nikasoma nyumbani, hii nimesoma hapa, ila ninaenda mbele kidogo kwa kuongeza mistari kiasi, lakini ukiweza ukifika nyumbani unaweza ukasoma Zaburi yote. Hiyo mistari mitatu, Zaburi ya 46 mstari wa kwanza hadi wa 3 imeandikwa: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Na baada ya kusoma hivyo, niombe kwa kibali chenu vitabu niviweke mahali hapa. Na nilipokuwa nimeiangalia hii Zaburi ya 121 yenye hiyo mistari 8, na nikafikiri kwamba kungekuwa ni kuweka kichwa ambapo nikanyage miguu, nikanyage wapi? Na nikaweka ngazi ya mara pa kukanyaga, na ngazi ikawa namna hii: msaada na ulinzi tosherevu kutoka kwa Mungu. Msaada na ulinzi tosherevu kutoka kwa Mungu. Lakini nikawa nafikiri kwamba yamkini mwingine angeandika na akilinganisha na somo la Injili na kichwa kikuu cha leo, ambapo ile Yohana 3:16 anaposema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila mtu. Na nikabarikiwa na Mungu aliupenda ulimwengu ili kila mtu, awe ni yatima, awe ni mjane, Awe ameoa au ameolewa, vyovyote alivyo, ili kila mtu amwaminie. Kwa baadaye hapo mimi nikaona yamkini mwingine angeweza kuzungumza upendo wa Mungu, yamkini. Lakini nilipokuwa na pita pita mahali hapo, nikaona yamkini mwingine angesema msaada wa Mungu hauna ukomo, ama ulinzi wa Mungu hauna ukomo, ama baraka za Mungu hazina mwisho. Na nikaendelea kujiuliza kwamba hii Zaburi tushirikishane nini, watumishi wa Mungu, na popote ambapo ujumbe huu unafika. Mungu atupe neema kuweka imani yetu kwa Mungu na tumaini letu kuweka kwa Mungu. Imani yetu kuiweka kwa Mungu na tumaini letu kuliweka kwa Mungu. Nikawa najiuliza na kutafakari katika maisha ya kawaida. Upo usemi ambao watu wanasema, yamkini nawe umewahi sema, kwamba maisha ya mwanadamu yana changamoto nyingi, lakini wakati huo huo katikati ya changamoto iko fursa ambayo inaweza ikaonekana ili mtu atoke kwenye changamoto. Na katika maisha mtu katika hali ya maendeleo anaweza akasifiwa sana, ambaye ni mbunifu na mtatuzi wa kila changamoto, lakini itakuwa ni ajabu mtu kama ni mbunifu wa kutengeneza tatizo. Sawa, wataalamu wa uchumi na maendeleo mida mingine kutegemea jambo wanasema tatizo la mwingine ni kipato cha mwingine, lakini inategemea umekuwa mtaalamu wa kutengeneza tatizo gani, linaleta kipato, linaleta hasara. Mungu anamtumia mwanadamu kuleta utukufu na shetani anamtumia mwanadamu kuleta uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi hii imenifikirisha sana. Ukisoma mstari wa kwanza na wa pili, nikamuona kama mtu anavyojitambulisha akianza na swali na akija na majibu, na anaanza na maneno haya akisema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na ndiposa nilipokuwa naenda ile Zaburi ya 24 anaposema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake ni mali yake. Kwa hiyo huyu mtu akiimba Zaburi hii kwamba nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na alipozifanya mbingu na nchi, na ile Zaburi 24 nasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Lakini ndiposa nikabarikiwa na ujumbe ambao mmeuandika kwamba huyu akiandika kama mtu binafsi, lakini ujumbe mliouandika unatuleta katika hali ya umoja kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada. Huyu anauliza, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Nanyi mmeandika Mungu kwetu ni kimbilio, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Katika maisha Hayuko mtu asiyehitaji msaada, ila huwa tunatofautiana viwango vya msaada unaouhitaji. Kila mtu huwa anahitaji msaada, ila aina ya msaada ndiyo tunakuja kutofautiana katika kuhitaji msaada. Lakini msaada ni msaada unaohitaji kusaidiwa. Kama ni msaada wa kisiasa, ni msaada wa kiuchumi, ni msaada wa kiroho, ni msaada wa kijamii, ni msaada wa namna iwayo yoyote, kila mtu huwa anahitaji msaada wa kusaidiwa ili asogezwe mahali fulani. Lakini mwenzetu anasema nikiinua macho, ishara ya kumwangalia mwingine, na akiinama kama ishara ya kukata tamaa, na akiinua ishara ya matumaini. Zaburi hii wachambuzi wanasema ni zaburi ambayo inaimbwa na mtu anayeenda hija, anaenda kutembelea kule Yerusalemu. Na wengine wanasema yamkini hii zaburi iliimbwa na wana Israeli walipotoka utumwani kule Misri. Wengine wanasema yamkini hii zaburi iliimbwa na hawa wana Israeli walipotoka Babeli. Yamkini kwa anaposema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Na nimebarikiwa na Isaya 54 mstari ule wa 10 imeandikwa, milima na vilima vitapita, lakini wema wangu hautapita kwako. Nikamshangaa mtunga zaburi hii, mstari wa kwanza na wa pili, akianza kama tulivyoshirikishana akisema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na akiandika ama akijieleza namna hii akisema msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ukimfuatilia unakuja kumuona kama naanza kumzungumza mtu mwingine akieleza akisema asiuache mguu wako usogezwe. Kwa ni kama tayari ameishahama, hajizungumzii yeye, na asisinzie yeye akulindaye. Huyu aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako. Na nimeshangaa akieleza vile kwamba jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Na wakati wa joto kali mtu anatamani kupata uvuli, anatamani kupata kivuli, anatamani apate pumziko. Kwa akieleza kwamba jua haitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Na wachambuzi wengine wanaeleza katika imani kwamba namna ya kutopigwa na jua na namna ya kutopigwa na mwezi ni namna ya kutopigwa na nguvu za giza na ushirikina na uchawi. Kwa hiyo anapoufanya mguu wako usisogezwe, mguu wako ulindwe. Na nimebarikiwa akieleza akisema atakulinda na mabaya yote. Yamkini yako mabaya unayoyafahamu, hata angesema orozesha unaweza ukaorozesha, lakini yako mabaya ambayo huwezi ukaorozesha. Lakini Mungu amejikomiti kwamba atakulinda na mabaya yote katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Amejikomiti kwamba atakulinda na mabaya yote. Ni neno la faraja. Nimebarikiwa, vijana wameimba wimbo vile Mungu alivyo ni mkuu na ukuu wake ni wa uhakika na ulinzi wake vile anavyotulinda mchana. Na meimba nimebarikiwa kwamba tukilala kama mfu. Nilienda mara fulani nikasema, hebu fikiri kwa mfano kama umelala na ulipolala kama si Mungu, hapo hapo ulipolala ukajikuta umeachia magogo. Hapo ulipolala ukajikuta umeachia mzigo, utafikiri umelogwa. Lakini Mungu anayetulinda, anayetusaidia hata katikati ya kuwa mfu, Katikati ya kuwa umelala, ule uweza wa ufahamu umekoma, lakini Mungu bado ni mwaminifu. Hata katikati ya usingizi mzito unajikuta umeamshwa. Hata kama ni staili ile kubwa na ndogo unahitaji kurekebisha na inarekebishika. Huyu ndiye Mungu ambaye anafanyika msaada. Fikiri asipofanyika msaada, ukute kila biashara na mambo yamekaa kama yatakavyoweza kukaa. Yaani utaamka na kama mida mingine watu ukikutana naye asubuhi anasema umeniharibia siku, umenivuruga. Kwa utakuta kuvurugwa kwa siku unaweza ukaanzia usiku katika kuvurugwa kwa siku. Lakini mwenzetu anakili kwamba huyu Mungu akikulinda na mabaya yote, ni mchana na ni usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ni zaburi ya faraja, ni zaburi ya imani. Na anaposema, anapoiangalia milima, baba mchungaji, nikaa na mtafakari Yesu alipokuwa ameongea na watu ambao akawaeleza katika ile Luka 10:25-37, akieleza habari za Msamaria. Watu wakati wanaenda walikokuwa naenda, alipovamiwa na vibaka, alipovamiwa na maharamia, lakini bado muungwana akatokea Msamaria ambaye aliweza kumsaidia. Kwa anapoeleza habari za kwenye milima, milima kama kinga, milima kama mazingira hatarishi, lakini Bwana anakulinda na hayo mabaya yote. Neno la faraja anasema anakulinda unapoingia, anakulinda na unapotoka. Unaingia ni bafuni, unaingia ni ofisini, unaingia ni shambani, unaingia popote unapoingia, liko neno la faraja kwamba Mungu atatulinda tuingiapo na tutokapo. Wachambuzi wanasema hii zaburi na wazazi wengi wanaitumia anapoagana yamkini na kijana wake ama binti yake anapoenda kuoa na kuolewa. Zaburi hii wanaitumia kwamba Mungu afanyike msaada wako kwa kila ulifanyalo. Lakini wengine wanaeleza kwamba hata huyu Dr. David Livingstone wakati anakuja Afrika kwa mara ya kwanza, hii zaburi iliweza kusomwa katika malango yao wa mwaka 1841 kwamba msaada wangu utatoka wapi? Na kila aina ya msaada ambao Mungu anaamua kuutoa kwa mtu, anamsaidia kama mtu. Na kila aina ya msaada ambao mtu anaupata, usivunje utu wa mtu anapoupata msaada wake, uwe wa kisiasa, uwe wa kitaaluma, uwe wa kiimani, uwe wa kila namna. Mungu anapokusaidia ama mtu anapokusaidia, usimuondolee utu wa mtu katika msaada anaousaidia, ili heshima na utu wa mtu uendelee kubaki. Maana huyu ndiye Mungu ambaye ameupenda ulimwengu ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Zaburi hii inatuelekeza ni namna gani hatuko peke yetu, tuko pamoja na Mungu. Nikaitafakari Joshua 1:5, anahakikishiwa katika utumishi wake kwamba kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Baba mchungaji, hapo ulipo, kama alivyokuwa na Musa ndivyo atakavyokuwa pamoja na wewe. Wanacharinze, kama alivyokuwa pamoja na Israeli ndivyo atakavyokuwa pamoja na wewe, hata kupungukia. Maana huyu ni Mungu ambaye alitembea pamoja na Musa, ndiye anatembea pamoja na sisi. Ahadi zake zinadumu, uaminifu wake unadumu, na ni neno la faraja. Na Yesu akawatia moyo wanafunzi wake sawasawa na ile Mathayo 28:20 kwamba niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa Mungu anapofanyika msaada wetu, hatelekezi mtu. Na kama hatelekezi mtu, na ndio maana wasomaji wa maandiko, unaposoma ile Zaburi ya 146 mstari wa 5 na wa 6, anaeleza vile akisema, heri mtu yule ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake aliyezifanya mbingu na nchi.
Siku za hapa katikati ulimwengu imetokea mazungumzo kwa kiwango kikubwa, na hata kama ni kwa muda mrefu, maeneo mengine kama watu wengine wanaweza wakasaidiwa, na kama ni namna ya kwamba pengine Mungu ambaye anapomsaidia mtu anamsaidia mtu kutunza utu wa mtu. Kwa mfano, kama Mungu alisema si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi, nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa Mungu akiamua kumfanyia mtu msaidizi wake, kama ni brother hapa, pengine anataka ampe msaidizi mwenzi wake hawezi kumpa mwanaume kama msaidizi wake. Na hata kama wako watu watasema tutasponsor harusi yako na huyu mume mwenzio ndo atakuwa mke wako, tutakusaidia gharama zote. Huo ni msaada ambao unamvunjia mtu utu wake. Lakini msaada ambao unaheshimisha utu wa mtu ni ule usiopingana na neno la Mungu, ambaye kwa upendo wake aliupenda ulimwengu ili kila mtu amwaminie asipotee. Na mtu anapoenenda kinyume na maandiko ya Mungu, maana yake anapotea. Kwa hiyo ili asipotee, ni lazima ufahamu wa kiungu utembee katika neema ya Mungu ili afanyike kuwa msaada wa kwetu. Kwa Zaburi hii ambaye anasema atatulinda na mabaya yote, yawe ni ya kisiasa, yawe ya kiuchumi, yawe ya kitaaluma, yawe ya kijamii, Mungu apate kutulinda na mabaya yote. Na kama uko uwezesho na uhisani na ufadhili ambao unatutoa katika engo ya Mungu, ni msaada ambao ni wa shetani, si wa kimungu. Maana Mungu anamtumia mtu, shetani anamtumia mtu. Lakini wenye neema ya Mungu lazima umuinue Mungu katika kila ukifanyacho. Nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na Mungu akifanyika msaada wako kanisa, ndiye ambaye anasema ataiamuru kaskazini na kusini haitazuia, ataiamuru magharibi na mashariki haitazuia. Huyu ndiye Mungu. Lakini Mungu hawezi kuzuiliwa na mwanadamu awaye yote. Nikutakie baraka, nikutakie neema, nikutakie kibali. Huyu anayetulinda na mabaya yote tunayoyajua na tusiyoyajua. Wewe ni shahidi. Tumeendelea na maeneo mengine, na nimeisema mara kadhaa na leo nizungumze maeneo mengine. Wanasema mahali hapa panalindwa na mitambo ya umeme, na hata kwenye malango ukifanya mambo unayofanya unarekodiwa, maana viko vitu vinakurekodi kila mtu akiingia. Na mara pengine hata magari mengine ana sense naweka mkono, gari linaondoka, akiingia ambaye siye, gari haliwezi kuondoka. Ni maendeleo yanastahili kupongezwa. Lakini pamoja na haya yote, mahali hapo hapo ambapo panalindwa na mitambo hiyo, mapepo yakija na nguvu za giza haziwezi kuona hayo. Vijana wameimba, tunalindwa na nguvu za Mungu kama msaada wetu. Petro wa kwanza 1:5, kwamba nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo ujumbe huu kwamba Mungu ni msaada wetu ni msaada wa imani mwilini na rohoni. Mungu aendelee kufanyika msaada kwa kila ulifanyalo. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma ile Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa 7, ukipenda ukienda kufika mpaka ile 13, lakini uzungumzie ule mstari wa 7, anaeleza akifanyika msaada wetu hata maadui wakija kwa njia moja, Mungu akiamua kuwasambaratisha, wanasambaratika kwa kutafutana kwa njia saba. Huyu ndiye aliye msaada wetu. Atusaidie kwa watoto wetu, atusaidie kwa wazazi wetu, atusaidie kwa magonjwa yanayotukabili. Hata hii hila mbaya ikija kwa njia moja, katika jina la Bwana zitawanyike kwa njia saba, ili wewe upate kuwa mzima, maana yeye ndiye msaada wetu anayetulinda na mabaya yote, hata kama Umetegeshewa mitego ya madui, imeandikwa, yeye ndiye ateguaye mitego ya madui. Oh, kila mitego uliyotegeshewa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili tunaitegua kwa damu ya Pasaka, maana yeye ndiye Mungu atusaidiaye. Na majira haya, majira ya Kwaresma, na ndo maana katika ile Yohana 3:14 na 15 sawa sawa na 21, ile Hesabu 21 mstari wa 4 hadi wa 9, hawa wana Israeli walipokuwa na safiri, dunia imekuwa na changamoto katika safari yao, manunguniko kwa Musa, manunguniko kwa Mungu, na Mungu akaruhusu wale nyoka wa moto, nyoka wa sumu wakawakung'uta. Lakini walioinua macho baada ya toba, na kama baba alivyotukumbusha juu ya toba na nyoka wa shaba aliyeweka juu, walioinua macho kumwangalia yule nyoka wa shaba wakapata kuishi. Na ndo maana ile 3:14 15 asema kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Na ile Yohana 12 ile mstari wa 32 hadi 33 imeandikwa maneno ya Yesu, nami nikiinuliwa juu nitawavuta wote waje kwangu. Na ndiye anayesema njoni kwangu ninyi nyote msumbuka, nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wa magonjwa, msaada wa mahusiano, msaada wa kila namna. Huyo anayesema nikiinuliwa nitawavuta wote waje kwangu, habagui watu, hatelekezi watu. Huyu ndiye Yesu tunayemwabudu, tunayemtumikia, asiyetelekeza, asiyesahau watu wowote. Na ndiye tunahitaji kumtumaini, tunahitaji kumwangalia yeye. Tumwangalie yeye. Hii dunia inakatisha tamaa, hii dunia ina sumu, hii dunia ina mauaji, lakini ukikutana na ulilokutana nalo, oh, Mungu kwetu ni kimbilio, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Dunia ijapobadilika, Yesu habadiliki, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Na kama habadiliki, ndiye msaada wetu, mchana anatulinda na usiku anatulinda. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Tunategemeana. Uko msaada unaotegemea kwa mke wako, uko msaada unaotegemea kwa mume, uko msaada unategemea kwenye chama, uko msaada unategemea kituo cha polisi. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Oh, uliyekataliwa, Bwana awe msaada wako. Uliyefanyiwa ukatili, Bwana awe msaada wako. Uliyenyanyaswa, Bwana awe msaada wako. Asiye na njia moja, aliye na njia nyingi, na huyu ndiye Mungu afanyike msaada. Majira haya ya Kwaresima, majira haya ya maungamo, majira haya ya kutafuta uso wa Bwana, kila msaada unaokutoa kwenye engo ya Mungu waweza uchekelea kwa muda, lakini tafuta msaada ambao haukutenganishi na mahusiano yako na Mungu. Huo ndio msaada ulio msaada wa baraka. Baraka za Mungu ziwe nanyi na neema ya Mungu iwe nanyi, awalinde na mabaya yote, awalinde mwingiapo na mtokapo, na aendelee kuwa msaada wenu daima, na kila mlifanyalo likapate kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Heshima yako ibaki, msaada maana unatoka kwa Mungu, katika jina la Yesu, amen. Cha kutumaini sina. Naomba tusimame. Cha kutumaini sina. Napenda ambao anasema wanataja magari, hawanataja farasi, lakini sisi tunahitaji jina la Bwana. Mungu aendelee kuwa msaada wako, akuinulie watu atakapokusaidia, wasikunyanyase, bali tukamuinue Mungu. Mungu awe msaada, akulinde mchana, akulinde usiku. Ni 200.
43 nyimbo za Kristo kwa 15. Mtafakari Bwana, cha kutumaini sina ila damu yake. Wako tunaowatumaini, lakini historia zao zinakatika, wanatoweka. Na anasema natulinda tunapoingia. Ukiingia bafuni, ukiingia chooni, ukiingia shambani, ukiingia kwenye gari, ukiingia kwenye treni, ukiingia popote, oh, hauko peke yako. Kama alivyomwambia yule Joshua, kama nilivyokuwa pamoja na Musa, oh, hata kama marafiki wameniacha, hata kama marafiki huwaoni, lakini yeye anasema niko pamoja nawe. Hata twathubutu kusema Bwana akiwa upande wangu, mwanadamu atanitenda nini? Ni kama sentensi jeuri, lakini sentensi ya yule unayemwamini ambaye ni mwenye mamlaka mbinguni na duniani. Nanyi ni mashahidi kwenye sala ya Bwana kule mwishoni tunaomba usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Huyu tunayemwomba ndio mwenye ufalme na mamlaka na nguvu. Na Daniel anasema na ufalme wake hauwezi kuangamizwa. Cha kutumaini sina
Cha kutumaini sina.
yake Bwana, wema wa dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwende, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sada na tegemea daima, te chini yake Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumu, rohoni na amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni. Hebu naenda mbele za Bwana ambaye ni mwamba ulio salama, aliye msaada wako, hata ukiitwa nyakati ngumu, ili afanyike msaada wako, afanyike mlinzi wako, na baraka zake majira Tuingiapo na tutokapo, mkono wake ukatushike. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wanaoti hai, tunakuja mbele zako tukihitaji msaada utokao kwako katika jina la Yesu. Iko mahitaji ambayo mahitaji ya mtu mmoja mmoja, yako mahitaji ambayo ni mahitaji ya ushirika, yako mahitaji ambayo ni mahitaji ya taifa hili, yako mahitaji ambayo ni mahitaji ya jimbo hili. Ni nani anayeweza kuwa msaada wetu? E Bwana, tunakusihi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, fanyika msaada wa mama huyu, fanyika msaada wa baba huyu, fanyika msaada wa familia hii, fanyika msaada katika kazi zao za mikono, kila walifanyaro likapate kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wanaoti hai. We Mungu liye afya yetu, fanyika msaada katika afya zao. Wako wanaolia, we ni Mungu unayeweza ukafanyika msaada, ukawanyamazisha, ukafuta machozi yao katika jina la Yesu Kristo. Wako waliochoka, we ni Mungu unayefanyika msaada wa kuwatia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Fanyika msaada e Bwana. Taifa hili tunaliachilia mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wanaoti hai. E Mungu wa mbingu na nchi, endelea kulilinda taifa hili e Bwana, na kila upepo ambao ni upepo mbaya, maadili yaliyo kinyume na neno lako e Bwana, hata mambo ya ushoga e Bwana, fanyika msaada katika taifa hili, fanyika msaada katika kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa kazi wanayoifanya hapa Chalinze e Bwana, washikamanishe, watunze Bwana, na mipango mbalimbali iliyoko mbele yao e Bwana, fanyika msaada, ukitunza biashara zao, ukitunza kazi zao, kila mmoja mahali alipo e Bwana, ukamsawishe katika jina la Yesu Kristo wanaoti hai. Utushikamanishe, uwe kimbilio e Bwana wakati wa mateso. Bwana, fanyika msaada kwetu katika jina la Yesu Kristo. Tuangazie nuru za uso wako kwa damu ya Pasaka. Amen. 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 Chalinze, amen.